Alizaliwa ili atuunganishe na Mungu. Alizaliwa ili atuunganishe na Mungu. Wakorinto wa pili 5:19.
Wa pili 5:19 Biblia inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Rudia tena.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Sikiliza, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Rudia Edison ya maneno tena ingie kichwani mwetu.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Sikiliza, kwa nini Yesu amezaliwa? Alikuja kuupatanisha ulimwengu na Mungu. Dhambi, ndugu zangu, dhambi ilimtenga mwanadamu na Mungu. Ama dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi iliutenga uumbaji na muumbaji. Ilitenga uumbaji na muumbaji. Adam alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden, akatengwa mbali na Mungu. Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mimi na wewe tulikuwa tumaadui wa Mungu. Tumefarakana na Mungu. Hatuna tena mahusiano. Dini yangu, dini yako haiwezi kuleta hilo patano. Mungu alimtoa Yesu aje azaliwe duniani ili kuupatanisha ulimwengu na Mungu. Anaposema kuupatanisha ulimwengu, hasa ni kukupatanisha wewe na Mungu. Hey, huku nimesikia wanasema amina, nirudie huku. Nasema ni kukupatanisha wewe na Mungu. Kanisa, tumepatanishwa. Hey, sema amen. Amen.